Nikiwa naongea na Pastor Karinga, mchungaji kiongozi, nilimuuliza chakula halisi kwa ajili ya Arusha sasa ni nini? Akaniambia kabla aondoke alipewa ufunuo katika Bwana. Katika roho alimwambia atoe taarifa ya kufunguliwa kwa watu kutoka katika vifungo vya giza. Watu wafunguliwe kutoka katika vifungo vya giza. Paulo anaenda Galatia. Alipofika Galatia akaondoka. Akawaacha Wagalatia wako kwenye hali fulani ya maisha. Alivyoondoka, alivyorudi akakuta wako tofauti. Akawakuta Wagalatia wako tofauti na alivyoacha. Alivyoanza kuwachunguza rohoni akagundua wamelogwa. Alafu akauliza, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Manake mtu aliyelogwa ana dalili. Aliyelogwa ana dalili. Mwanaume aliyelogwa ana dalili ya kulogwa. Mwanamke aliyelogwa ana dalili. Binti aliyelogwa ana dalili. Kijana aliyelogwa ana dalili. Paulo akisha kuangalia na kuwachunguza katika roho, akajua Wagalatia wamerogwa, wamefungwa, wako kwenye mafundo, wako kwenye mapango, wako kwenye mashimo, wako maeneo ambayo hawawezi kuchomoka kawaida, maana wamerogwa. Dalili za watu kulogwa, ukilogwa logwa au ukilogwa sawa sawa, na kwenye kulogwa kuna mambo mawili. Unaweza ukalogwa na usilogeke, hasa ukiwa mwombaji. Yaani mimi kuniloga sikuzuii kuja kuniloga. We mchawi ukitumwa kuniloga, mimi nakuruhusu unaniloga. Lakini mahesabu yako hapa, nitalogeka? Na kuna wengine unaweza ukalogwa hata kwa njiwa. Yaani damu ya njiwa inakufanya unalala kitandani miezi 6. Huna stamina rohoni. Damu ya njiwa tunalogwa kwa njiwa. Mwingine analogwa kwa damu ya kuku. Kuku, gharama ya kuku tu inakufanya unapoteza ndoa. Mwingine analogwa kwa damu ya mbuzi. Huyu amejaajaa stamina kidogo, wakiambia kuku anasema kuku haiwezi kumchukua huyu. Huyu mwingine wa ng'ombe, ukipeleka mbuzi akwambia huyu kwa mbuzi halogeki, huyu ng'ombe. Kuna mwingine ng'ombe, mbuzi, kuku haviwezekani. Inatakiwa ikiwezekana hata damu ya mwanadamu. Lakini kuna mwingine yote hayawezekani, kulogeka kwake ni mtihani. Yaani kumloga kwake ni timing. Haleluya. Tena timing kali kama ya kuchinja kobe. Nakaa kwenye kona akichungulia hivi unashusha panga kwa nguvu, na penyewe unaweza ukakosa akawa amerudi ndani. Muulize jirani yako, umelogwa? Ili ufunguliwe. Haleluya. Sasa niongee dalili chache afu nikasimame pale ambapo nimekusudia leo. Dalili ya kwanza, kama kujua ndani ya maisha yako kuna shida, umefungwa au namna gani. Kwanza huwa kunaachiliwa roho ya kuhama kwa hali na hadhi ya mwili. Kuhama kwa hali na hadhi ya mwili au afya. Mtu unakuta anaandamwa na magonjwa. Katoto kanatoka tumboni kanaumwaumwa. Mama anakuwa mgonjwa kila siku, anaumwaumwa, mara vitu vinatembea tumboni, mara hivi na vile, haelewi. Lakini kuna wengine akilogwa au akifungwa anaanza kukataliwa. Na niseme kitu kimoja, wakati wa kukataliwa, kabla hujakataliwa, watu huwa wanajikataa wenyewe. Unaanza kuwaona kama wale lile kundi mimi si fiti. Unatafuta kundi jingine, matokeo yake unajikuta uko peke yako. Unaanza kuchukiwa, unaanza kukataliwa. Hii unaitwa uchawi wa mikosi. Haleluya. Lakini kuna wale watu ambao mikono yao ina mapooza. Mikono yao ina mapooza.
Hawezi kuanzisha jambo likafika. Hawezi kuomba akaona matokeo ya maombi. Hawezi kufanya biashara akaona matokeo ya biashara. Hawezi kufanya kazi akaona matokeo ya kazi. Hawezi, yani chochote atakianzisha kinaanza vizuri lakini kinamaliza vibaya. Haleluya. Anaolewa ndoa nzuri, siku ya ndoa anacheka, anaruka mpaka baada ya hapo mwaka mmoja ukiisha, mwanaume akimwangalia jicho hivi, ile jicho la kumwambia wewe pumbafu ya mwanadamu, sijui uko hapo unafanya nini. Lakini they were good, walikuwa vizuri. Na huyo naye leo atafunguliwa. Lakini kuna roho za hasara. Kuna watu wamelogwa wakaandamwa na roho ya hasara. Hawezi kufanya biashara isiyosababisha hasara. Akianza biashara yoyote lazima imalize kwa hasara. Na hasara haiko ya fedha peke yake. Kuna hasara mpaka ya umri. Kuna watu umelogwa, umefungwa mpaka umepata hasara ya umri. Lakini ahimidiwe Bwana wa majeshi. Biblia inasema Bwana atarejesha miaka iliyoliwa na tunutu na tunutu na palale na madumadu. Miaka iliyoliwa, maana yake hata miaka ya mtu inaweza ikaliwa. Ukaanza kuonekana bibi na we ni binti. Wamekuloga, wamekufunga, wakakuongezea umri. Mungu atakufungua leo. Mungu atakufungua leo. Na kuna mambo mengi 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 mengi. Lakini leo nataka niendelee pale ambapo leo tunatakiwa kuendelea. Dalili nyingine ambayo leo tutaendelea nayo ni kubadilishiwa ulimwengu wa ndoto na kuanza kuishi ulimwengu wa uharibifu kupitia ndoto. Hapa nitaongelea hasa wale ambao ndotoni wanajikuta wanakabiliwa. Kuna wale ambao wanapigana ndotoni. Kuna wale ambao kwenye ulimwengu wao wa ndoto wameolewa. Ameolewa. Yaani ameolewa kwenye ulimwengu wa ndoto kiasi kwamba hawezi kuolewa kawaida. Ameolewa kwenye ulimwengu wa ndoto kiasi kwamba hawezi kukaa na mme wa kawaida ndani ya nyumba. Ameolewa kwenye ulimwengu wa ndoto kiasi kwamba hawezi kupona tena UTI. Hawezi kupona tena fungus. Ameolewa kwenye ulimwengu wa ndoto kiasi kwamba anapata blood oozing, ana flow damu mwezi mzima mfululizo. Kwenye ulimwengu wa roho, mwanadamu wa kawaida anaweza akawa ndani ya mwili au akawa nje ya mwili. Unaweza ukaishi ndani ya mwili au nje ya mwili, sawa sawa na namna ambavyo ulimwengu wa roho umekukusudia wakati huo, sawa sawa na namna ambavyo ulimwengu wa roho umekusudia wakati huo. Nataka kwanza ufungue Zaburi ya 141 mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Amen.
Endelea.
Mstari wa 3. E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mgojezi mlangoni pa midomo yangu. Usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya, nisiyazoelee matendo yasiyofaa, pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa.
Wala nisile vyakula vyao vya anasa.
Mwenye haki na anipige, itakuwa fadhili; anikemee, itakuwa kama mafuta kichwani. Kichwa changu kisikatae, maana siachi kusali kati ya mabaya yao.
Siachi kusali kati ya nini?
Ya mabaya yao.
Ya mabaya yangu. Lazima ujue kwanza, ili utoke kwenye kifungo, lazima Uanze kumtafuta Mungu kwa nguvu yako yote. Azimia moyoni mwako leo kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Azimia kumtafuta Bwana kwa akili yako yote. Azimia kuliita jina la Bwana kwa nguvu yako yote. Nimesema tena, kwenye ulimwengu wa roho mtu anaweza akaishi ndani ya mwili au akaishi nje ya mwili. Na akikaa ndani ya mwili atatenda sawasawa na matakwa ya mwili, na atayaona matokeo ya mwili sawasawa na alivyo ndani ya mwili. Na akiwa nje ya mwili anaanza kuitwa mtu mwenye maono kama akiwa macho, au ataitwa ameota ndoto kama yuko usingizini. Nafsi ya mtu ikitolewa nje ya mwili, kama yuko kawaida, yuko macho, watasema anaona maono. Maana wakati huo mtu yule halisi ataenda ulimwengu fulani. Kama yuko hapa Arusha, nafsi yake inaweza ikatoka nje ya mwili akiwa macho akaenda Moshi, na akaanza kutuambia yuko hapa Arusha, ila anatuambia habari za wapi? Za Moshi. Anasema ninaona kuna jambo fulani Moshi, naona kuna jambo fulani Moshi. Akiwa usingizini atatuambia hivi, nimeota ndoto nikiwa Moshi. Kuna mtu ananielewa taratibu? Kuna mtu ananielewa? Wakati mtu yuko nje ya mwili anaweza akatendewa jambo lolote na lile jambo likaleta matokeo kwa mwili. Mtu akiwa nje ya mwili au nafsi ya mtu ikitolewa nje ya mwili ikapelekwa mahali fulani, inaweza ikatendewa jambo lolote jema au baya, na jambo hilo likaleta matokeo katika mwili wa mtu. Ngoja nikutafutie mfano mwepesi. Kuna mtu anaweza akalala akaota anakula chakula, kumbe nafsi yake iko nje ya mwili, imepelekwa mahali inakula chakula. Akiamka asubuhi tumbo limejaa na beua. Wangapi mmewahi kuwapata hiyo? Taratibu. Kuna mtu anaweza akalala akaota ndoto usiku mzima anafanya kazi, akaamka amechoka kama aliyelala anafanya kazi. Mambo hayo yakitokea kwenye ulimwengu wa roho, wakati nafsi ya mtu iko nje ya mwili, huwa inaleta matokeo kwenye mwili wa mtu. Hapo ndio unaanza kuona mtu sasa ana struggle na maisha yale ya kawaida hayaendi. Maisha ya kawaida yanakuwa yanafanya nini? Hayaendi. Siku umejilemba sana ndio siku mabaya yanakuja. Haleluya. Yeremia 4:30.
Na wewe utakapotekwa
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu,
Ujapojivika mavazi ya Valentine,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojitia mapambo ya bei ghali,
ujapojitia wanja machoni,
ujapochora na wanja machoni,
unajifanya kuwa mzuri bure tu.
ukajifanya kuwa mzuri bure,
Wapenzi wako wanakudharau.
lakini yule uliyedhani anakupenda atakudharau. Nyamaza kwanza. Huyu mwanamke amefanya nini?
Amejiremba, amejiremba mekundu,
Amefanyaje? Akavaa mavazi mazuri kabisa, si ndivyo?
yes,
Akatia na mapambo ya aina mbali.
ya dhahabu,
Mapambo ya dhahabu, manake kamkufu ka dhahabu, tupete twa dhahabu, heleni za dhahabu.
yes,
Nanielewa vizuri? Amechora na nini?
wanja,
Lakini mpenzi wake.
anamdharau.
Wangapi mmewahi kuwakuta hiyo? Siku umejilemba, siku uliozani umetokea, ndio siku anakupita kama kinyago, tena kinyago cha mpingo cheusi.
Niliwahi.
Angalia mara moja hivi. Kimwambia ina maana hujaniona. Umefanyaje? Huoni chochote kwangu? Una nini?
Haoni. Kwa nini kwenye ulimwengu wa roho haupo?
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho unamilikiwa na mamlaka nyingine ya rohoni. Ni kweli umesuka, ni kweli umejipamba, ni kweli, lakini kwenye ulimwengu wa roho una kifungo.
Kipi? Cha ndoa ya rohoni. Kifungo cha ndoa ya rohoni ni kifungo kibaya kuliko vifungo vyote.
Kifungo cha ndoa ya rohoni ni kifungo kibaya
kuliko vifungo vyote.
Kwa nini? Unaweza ukaposwa, mwanaume akakuposa, akaja mpaka nyumbani, akatoa na mahali, lakini akakuacha.
Umefungwa. Najua nikisema wangapi ambao kwenye ndoto wamewahi kukutana na hizo ndoto ya mke na mme, utaona aibu kunyoosha mkono. But I know, ninajua hiyo hali ipo kwa watu wengi. Na baadaye nikisema wenye vifungo vya ndoa za rohoni, nikianza kusoma dalili zake utaelewa tu mimi niko upande gani. Haleluya. Ni wakati gani mtu anaweza akaingiziwa ndoa ya rohoni? Ni wakati kwenye ulimwengu wa roho, ama yeye mwenyewe kaiuza nafsi yake, ama kauzwa. Mashetani hawawezi kumwingia mtu ambaye hawana mkataba naye, ama mkataba ambao ameufunga yeye, au mkataba uliofungwa na wazazi wake, au mkataba ambao umefungwa na ukoo,
au mkataba uliofungwa na jamii. Hawawezi
wakamtumikisha mtu
wasiye na kumbukumbu naye. Watu wengi leo wanasema ninaota ndoto mbaya, mimi kwenye ndoto nina jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, lakini
hawashughulikii matatizo. Biblia inasema kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Oh yes.
Kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Wewe ndio unajua ni binti kwenye ulimwengu wa roho na watoto. Angalia jirani yako, muulize uko salama.
Macho ya watu ndio yanajua wewe ni binti, na macho yako
ndio yanajua wewe ni nani,
lakini macho ya rohoni, wewe ni mke wa mtu. And you have a very big family. Una familia kubwa.
Kwa hiyo ukiwa umeolewa kwenye ulimwengu wa roho, umefungwa kifungo ambacho kwenye ulimwengu wa roho una ndoa, tegemea vita ndani ya ndoa. Kwenye ulimwengu wa roho mwanamke anaweza akabadilishwa kuwa mwanaume na mwanaume anaweza akafanywa kuwa mwanamke.
Very possible.
Inawezekana. Kwa sababu mtu ni roho. Huyu unayemwona mwilini ni kawaida sana.
Na hayo
yanafanyika wakati nafsi ya mtu imeuzwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa tujiridhishe kwanza, je, nafsi inaweza ikauzwa? Zaburi 106:37. Tuanzie hapo.
Walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani.
Waliwatoa wana wao pamoja na binti zao wakawafunga dhabihu kwa mashetani.
Wakamwaga damu isiyo na hatia. Damu ya wana wao na binti zao. Waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani.
Amen.
Nchi. Amen.
Amen. Waliwatoa watoto wao, waliwatoa wana wao, wakawafanya dhabihu. Yawezekana leo mambo yameharibika, unatafuta maadui katika walio karibu, kumbe waliokutoa sadaka wako vijijini kwenu, wako kwenye asili yenu, wako Tanga, wako Kilimanjaro, wako Pareni, wako milimani, wako Meru, wamekufunga kule. Wewe unajiona mjini, lakini umeozeshwa kijijini.
Na hii biashara ipo. Hii biashara ipo ya kuuza nafsi za watu. Mtu anauzwa.
Ukiuzwa unabadilishwa. Na Miongoni, dalili ya kwamba umeuzwa kwenye ulimwengu wa roho, umefungwa, mojawapo ni ndoa ya rohoni.
narudia tena,
Ndoa ya rohoni.
Hakuna mwanaume anayekaribia kawaida mwilini muongee, lakini rohoni kila siku yupo.
When a man is in captive, wakati uko kwenye kifungo, hautaamua wewe, anaamua mfungaji. Ameamua usiolewe, huwezi kupenda mwanaume au mwanamke.
Unasema tu bado natafuta maisha, nitaoa tu. Biblia inasema mfurahie mume wa ujana wako. Unataka mume wa uzeeni? Mfurahie mke wa ujana wako. Sasa hivi mpaka mvi zimeshaanza kwenye ndevu. Unasema unatafuta maisha, unatafuta nini? Kifungo. Ufunuo 18:11.
Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
Kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
Soma mstari wa 13.
Anasema, na mdalasini na iliki na uvumba na mariamu na ubani na mvinyo na mafuta na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu.
na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta Nataka hiyo ya mwisho. Huko mwisho anasema kuna biashara ya nini? Miili na roho Za wanadamu.
za wanadamu.
Kuna biashara ya nini?
Miili na roho za wanadamu.
Unaweza ukajiona uko hapa, kumbe kwenye ulimwengu wa roho umeuzwa. Uko hapa lakini kwenye ulimwengu wa roho umefanyaje? Umeuzwa. Uko hapa umekaa unamwomba Mungu, unatamani upate biashara, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeuzwa. Dalili za kifungo hiki sasa. Hii ni miongoni mwa dalili ya kwamba uko kifungoni, lakini dalili ya kwamba una kifungo cha ndoa ya rohoni, kwamba wewe una kifungo cha ndoa ya rohoni. Dalili ya kwanza ni mtu kupata ndoto ya kunajisiwa ndotoni. Mtu kunajisiwa ndotoni. Sema kunajisiwa ndotoni. Au wengine waziita maarufu kama ndoto za majini mahaba. Wengine wanaziita marine spirit, roho za baharini au roho za majini. Na wengine wanaita kama ndoa ya rohoni. Haleluya. Lakini inaitwa hii, inakuwa ni ukatili wa kingono kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Dalili nyingine, wakati umepatwa na hicho kifungo cha aina hiyo, kama ni mume, viuno vinapoteza nguvu, poteza nguvu za kiume. Na kama ni mke, unapoteza uwezo wa kuperceive kwamba unahitaji mumeo. Unaweza ukawa best ukitoka nje, lakini ukirudi ndani hovyo. Yaani ukimuona mmeo unamuona ni bro. Na saa nyingine akikukaribia unakuwa na mahasira kama tembo. Akipita karibu unasikia kama upasuke, ni vile huwezi kumwambia. Ukiona hii inatokea, maana yake kwenye ulimwengu wa roho una kifungo cha ndoa ya rohoni. Haleluya. Haleluya. Lakini kupatwa na magonjwa ya mfumo wa uzazi yasiyopona. Kuna watu wana fungus sugu, unakunywa dawa zote fungus haiponi, au UTI sugu haiponi. Na wengine tunasema anapigwa pini kwenye tumbo la uzazi. Ni wale watu ambao tumbo la chini haliko stable. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna wale ambao anaingiwa na roho ya hasira, unaitwa wivu wa kimapepo. Wivu wa nini? Wa kimapepo. Yaani mtu anakuwa na ule wivu wa rohoni, lile pepo linamuingizia wivu, anakuwa na hasira uncontrolled one. Hawezi kucontrol hasira yake.
Kucontrol hasira yake. Wengine wanapoteza mimba, shika mimba zinamwagika, zinaondoka, haziwezi kuwa stable ndani. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa? Lakini hiki kifungo kikiwepo kwa mwanaume huwa kinashambulia uchumi, na kinashambulia uchumi ili kuleta frustration, ili kukuvuruga. Unapigwa uchumi. Fuatilia vizuri, kila wakati unapojikuta umetembea na mtu kwenye ndoto, kama kulikuwa na pesa ndani, lazima itokee dharura itakayochukua pesa. Kuna mtu ananielewa? Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Nasema leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Nasema leo unaachiliwa kwa jina la Yesu.